Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunaendelea na mafunzo ya fiqh na bado tupo katika sala za sunna, na leo tutazungumza kuhusu qiyam al-layl, yani kisimamo cha usiku. Ndugu zangu Waislamu, bila shaka tufahamu kwamba qiyamu al-layl huwa afdalu an-nawafil ala itlaqi ba'da al-fara'id. Kisimamo cha usiku ni katika sunna zilizokuwa bora za moja kwa moja baada sala za fardhi. Anasema Sheikh wetu Sheikh Badru Ad-Din hafidhahu Allah Ta'ala, wala yanbaghi li'aqilin an yufawwita qiyam al-layl, wala haimpasi kwa wenye akili kupitikiwa na kisimamo cha usiku. Wa afdaluhu ma kana fi thuluth, na kisimamo bora zaidi ni kile ambacho kitakuwa kitasaliwa thuluthi ya mwisho wa usiku, kwa sababu kisomo chake mahdhuratun, kinahudhuriwa na kushuhudiwa na malaika. Wa duaahu aqrabu, na dua yake ipo karibu zaidi kukubaliwa. Ama nusu layl, basi ni usiku wa kiza kabisa, nene wanaita. Na wakati wa sala hii, ndugu zangu Waislamu, yabda'u, unaanza min ba'di salati al-ishai, baada tu ya kusali sala isha, na inamaliza bibuzughi al-fajri sadiq, kwa kuchomoza alfajiri ya kweli, yani kabla ya adhana ya alfajiri. Na husaliwa rak'ataini rak'ataini, raka mbili, unatoa salamu, unaendelea na raka mbili, kama ilivyothibiti kwa kitendo chake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa min qawlihi, na kwa matamshi yake aliposema salatu llaili mathna mathna, sala za usiku ni raka mbili raka mbili, yani mwenye kusali kila baada ya raka mbili ya tashahud atatoa salamu. Ndugu zangu Waislamu, ama upande wa kuleta taujih kwa yule ambaye anayesali qiyamu layl, yupo na khiari, yupo huru kwake yeye, baina an yuwajjiha kabla kulli takbirati al-ihram, baina ya kuleta taujih kabla hajaleta takbira ihram, au atosheke tu na taujihi al-awwal, taujihi ya mwanzo aliyoleta fi awwali rak'ataini, kila rakaa mbili. Yani kwa ufupi, kila atakapoleta rakaa mbili basi atosheke na taujihi hiyo hiyo, na akileta rakaa mbili tena nyingine ataleta tena taujihi nyingine. Ndugu zangu Waislamu, miongoni mwa mafaida au inayopatikana faida na utukufu katika sala hii ni kwamba inajuzu aziada, kuongeza zaidi ya raka nne. Yani kwa yule ambaye anasali raka nne anaweza kaongeza raka nane na zaidi ya hapo. Na vile vile hii ni zawadi kubwa sana ya mtu ambaye anaonekana tabia zake na ni kisimamo chenye baraka, chenye nuru, chenye uongofu mkubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akamtaka mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bal ilikuwa ni amri ya lazima aliposema, ya ayyuhal muzammil, ewe ulijifunika funika maguo, qumil layla illa qalila, simama usiku japo kidogo. Na katika kauli yake, wa minal layli, na usiku, fatahajjat, basi sali nafilatan laka, ni sunna kwako wewe. Ndugu zangu Waislamu, hiyo ndio sala ya usiku. Wallahu a'lamu wa ahkam.